Wenyeviti wa serikali za mitaa katika halmashauri ya jiji la Mbeya wamesusia kikao kazi cha mkuu wa mkoa wa Mbeya wakidai kudharauliwa na halmashauri ya jiji la Mbeya pamoja na kutolipwa posho na stahili zao za utendaji kazi kwa wakati. Wenyeviti hao ambao walipaswa kuhudhuria kikao kazi hicho mjini Mbeya walivyomuona mkuu wa mkoa huo Amos Makalla akiwasili ukumbini wakagoma kuingia ukumbini humo. Mwandishi wetu Hosea Cheyo anaripoti zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ameshikwa na butwa baada ya kuona kundi la wenyeviti wa serikali za mitaa 181 wamesusia kikao kazi cha mkuu wa mkoa wakiwa na madai kadhaa.
Hakuna kitu kitafanyika bila mwenyekiti huko chini. Sasa jiji hili halitujali. Wewe mwanangu, wewe fikiria 20,000 unafanya kazi masaa 24. Hawataki hata kutuongeza. Wanatupa. Tulikuja hapa tukaongea na mkuu wa mkoa akasema watatimiza. Lakini leo tumekuja hapa tunakuja kwamba hawajatimiza hata moja tuliyoomba.
Mengine si wenye viti ni hivi. Katika nchi hii kuna viongozi wanaojaza fomu kuomba uongozi. Kuna diwani, kuna mwenyekiti. Lakini hao wengine watatu hao wanapokuwa wamemaliza muda wao wanapewa mafao. Sisi
Nchi zote zilizoendelea mwenyekiti ni kiongozi mkuu ambaye anafanya kazi kama sawa na rais, na yeye ndo mwenye wananchi, na yeye ndo anayeitisha mikutano, na yeye ndo anayepata shuruba za kila aina. Kwa hali hiyo, tulikuwa tunahitaji serikali ya jiji la Mbeya na serikali kuu itutambue kama sisi ni miongoni mwa viongozi kama wengine, waweze kutupa posho. Na leo tumeazimia wenye viti wote kama unavyoona hivi, hatuwezi kuingia ndani mpaka tuhakikishe tumepata maombi yetu tuliyoyapeleka kwa mkuu wa mkoa alivyoidhinisha yeye mwenyewe kwa kauli aliyoisema.
Huko hivi kama madai yetu siku ya leo hayatapata mwafaka, kuanzia tunapozungumza hapa, hatuko tayari kutekeleza agizo lolote kutoka kwenye serikali. Tutafanya kazi zile za kijamii ambazo zinahusu wananchi wetu moja kwa moja kule mitaani, lakini agizo lolote kutoka kwenye serikali leo ndio itakuwa mwisho kama tutapata majawabu. Hapo sawa.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ameendelea na kikao kazi na viongozi wengine, lakini akaeleza hali halisi.
Sije ikatafsiriwa kwamba wamesusia kikao cha mkuu wa mkoa. Hawakuwa walengwa kikao hiki, wao tulishaongea nao zamani. Hapa ni kikao cha kuja sasa watendaji kwa ajili ya kutekeleza haya nitakayowaambia nyie kama watendaji, lakini pia tuna waheshimiwa madiwani ambao hawa pia ndio wanao uwezo wa kubadili sheria mbalimbali ndogo ndogo, na ndio maana wako hapa.
Nje ya kikao kazi hiki nimezungumza na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya Musa Mapunda, ni lini wenye viti wa mitaa watathaminiwa kama viongozi wengine?
Sasa naomba nikwambie hivi, ile sio kazi ya mshahara. Sasa mtu anavyo nani, kwa hiyo haina kima cha chini wala kima cha juu. Mtu anaomba mwenyekiti kwa yeye mwenyewe kwa kubali kujitolea, na vile vima vipo, na kwa hiyo ni maamuzi ya baraza na uwezo wa kiuchumi wa halmashauri.
Ni issue ya vikao, tukikaa vikao vikiridhia ni sawa tunakutoa maamuzi.
Mpaka lini? Kwa sababu
Hasiwezi kukuahidi siku, lakini kwa sababu tupo na hakika ndani ya uongozi wa Chadema miaka 5 tutakuwa tumewafikiria kuongezea zaidi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Wasache wa TBC.